Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 10 Aprili 2021 amepokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta uliowasilishwa na Waziri wa Michezo, Utamaduni na Urithi wa Kenya Mheshimiwa Balozi Dr. Amina Mohamed. Pamoja na kupokea ujumbe huo Ikulu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Samia amefanya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Amina kuhusiana na dhamira ya Tanzania na Kenya kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano katika nyanja mbalimbali hususan kiuchumi na kijamii. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amemhakikishia Mheshimiwa Rais Kenyatta kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kuendeleza mambo mazuri yote yaliyokuwa yakifanywa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli na kutatua changamoto kati ya Tanzania na Kenya, kwa kuwa nchi hizi ni jumuiya ya Afrika Mashariki, ni ndugu, majirani na marafiki wa kihistoria. Kadhalika amewataka mawaziri na wataalamu wa Tanzania na Kenya wanaounda kamati ya ushirikiano wa pamoja, yani Joint Permanent Commission JPC, ambao hawajakutana tangu mwaka 2016 kukutana mara moja ili kufanyia kazi masuala mbalimbali ya kuimarisha uhusiano huo. Mheshimiwa Rais Kenyatta amemwalika Mheshimiwa Rais Samia kufanya ziara rasmi nchini Kenya ili kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano. Amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa Kenya ipo tayari wakati wote kushirikiana na Tanzania kwa kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano kati ya nchi hizo. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Balozi Amina ameongozana na balozi wa Kenya hapa nchini Mheshimiwa Dan Kazungu. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu tarehe 10 Aprili 2021. Mimi ni Omari Hassani, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia kupitia Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.